Timu ya Kilimani City waliovalia jezi rangi nyekundu wamefanikiwa kushinda mabao 2-1 dhidi ya Kipanga. City ilikuwa ya mwanzo kuandika mabao mawili kupitia kwa Rajab Ali dakika ya 31 na 59. Kwa upande wa goli la Kipanga limefungwa na Sabri Ali dakika ya 78 kwa njia ya mkwaju wa penalty. Ligi hiyo itaendelea tena kesho kwa kupigwa mchezo mmoja kati ya KMKM na Jang'ombe Boys saa 10 katika dimba la uwanja wa Amani. Wakati huo huo, timu ya ZRB iliyovalia jezi rangi ya njano imeichapa kipigo cha pakamwizi timu ya Wizara ya Habari kwa mabao 3-0 katika mashindano ya pamoja Tutashinda Cup huko katika uwanja wa Polisi Ziwani. Bao la kwanza lilifungwa na mchezaji Ali M China katika dakika 26 na bao la pili na la tatu lilifungwa na mchezaji Musa Bilali katika dakika 29 na 48. Mkurugenzi wa Ngwali Investment Omar Ali amesema miongoni mwa changamoto ni kuchelewa kuwasili uwanjani kwa wachezaji na kupelekea kuharibu mpangilio mzima wa mashindano hayo.
Mpaka sasa hivi ligi zinaenda vizuri, tunashukuru. Toka tumezianza juzi Jumapili tumezindua, zikacheza na Jumatatu, zimeenda vizuri na mpaka leo, japo changamoto zipo mbili tatu, lakini ligi zinaenda vizuri. Changamoto zilizokuwepo kubwa ni kwamba ligi zinachelewa kuanza. Inaonekana baadhi ya timu zinachelewa kufika, hata wakifika kwa hawajajiandaa kabisa. Kwa hiyo kuanza kwa ligi zikichelewa, maana yake zinachelewesha hata kuisha. Kwa hiyo inaenda kinyume na muda ambao tumepanga.
Kwa habari za michezo na burudani, Amina.